Siku chache zilizopita tulipokea taarifa kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ilifikia makubaliano na kuachana na aliyekuwa kocha wa klabu hiyo Sven van de Broek baada tu ya ule mchezo wa kimataifa baada ya kuichakaza FC Platinum kutokea nchini Zimbabwe bao 4-0, huku Wekundu wa Msimbazi Simba wakifanikiwa kuingia katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika CAF Champions League. Lakini ulikuwa ni ushindi mnono sana, huku aggregate ikisoma bao 4-1. Baada ya hapo ikatoka statement kutoka kwenye klabu ya Simba kwamba wamefikia makubaliano pande zote mbili, yani pande ya kocha na upande wa klabu, kwamba wamefikia makubaliano na wameachana naye kabisa huyu kocha. Kibarua kiliota nyasi. Lakini ripoti ambayo niko nayo hapa sasa hivi ni taarifa kutokea nchini Morocco, ni kwamba Sven van de Broek amefanikiwa kutua Morocco na huyu kocha amesaini dili la miaka 2 kuifundisha klabu ya FAR Rabat inayoshiriki ligi kuu soka nchini Morocco. Hii ni klabu ambayo pia ina historia nzuri mwanamichezo, na ni mabingwa mara 12 wa ligi kuu soka nchini Morocco, na pia ni klabu ambayo ilishika nafasi ya 6 katika ligi ya msimu uliopita 2019-2020, na imepita miaka 12 tangu imetwaa ubingwa wa ligi, na mara ya mwisho ulikuwa ni msimu wa mwaka 2007 na 2008. Hiyo ndio mara ya mwisho klabu hii ya kutokea nchini Morocco FAR Rabat imefanikiwa kutoa taji la ligi kuu soka nchini humo. Sven amechukua nafasi hiyo akiwa mbadala wa kocha ambaye amepita, namzungumzia Abderrahim Talib ambaye alikuwa anakinoa kikosi hicho, lakini kibarua kimeota nyasi baada ya kuonekana hafanyi vizuri. Kwa hiyo mtaalamu Sven van de Broek amefanikiwa kuchukua mikoba ya bwana Abderrahim Talib. Kwa hiyo tutarajie pia huenda akafanya mazuri kama yale ambayo ameyafanya kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini comments zimekuwa nyingi sana, kwa nini kocha ameondoka? Labda lile sekeseke la Jonas Mkude limepelekea pia kocha huyu kufukuzwa, kwa sababu inasemekana kocha hamtaki Mkude, lakini uongozi wa klabu unamtaka Mkude. Nini imesababisha hasa mpaka kocha huyu amefukuzwa mwanamichezo? Ni kitu ambacho watu wengi hawajakifahamu, kwa sababu Simba pia wakati wametoa ile statement ya kumfukuza huyu kocha wamesema tu ni makubaliano ya pande zote mbili, hakuna sababu rasmi ambayo imepelekea Sven kufukuzwa. Tunamtakia kila laheri bwana, aende akaipe mafanikio klabu ya nchini Morocco. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Mimi naitwa Eid Mula, asante za nguvu ziende kwa DSTV.